Unapoona wakubwa wana jambo lao, subiri kwanza wamalize, kisha ndio endelee na mambo yako.
Baba, najua sana kuna jambo unanidhalilisha mimi silitaki. Mimi nahitaji niwe msanii wa kuigiza, niwe msanii mkubwa. Lakini leo unanipa vitu nisivyovielewa. Unataka kunirithisha mkoba, mimi mkoba hauna maendeleo yoyote. Tumeendelea na nini na mambo ya ushirikina? Leo nizalimisha nipokee mkoba, ngoma zisiko kwa hazina maana, kila kitu hivi. Baba, mimi siko tayari.
Nisikilize wewe mtoto, hakuna mkoba unaochukuliwa na mtoto wa mwisho. Mkoba siku zote unaochukuliwa na mtoto wa kwanza ambaye ndio wewe. Na hili sio agizo langu mimi, sio amri yangu mimi, ni enzi na enzi na enzi na enzi. Hata mimi nilirisishwa, na ndio maana hata wewe nakurithisha. Hivyo basi huwezi kukwepa kikombe hiki. Mkoba ni wa kwako, utake usitake, utachukua.
Naomba, niko chini ya miguu yako, usinikabidhi vitu nisivyovielewa. Mimi na ndoto yangu, kumbuka baba, nahitaji niwe msanii. Leo nanikabidhi vitu mimi sivielewi. Kwani vina manufaa gani kwa sisi kwenye familia?
Narudia tena, narudia tena, panua masikio yako unisikilize kwa makini. Huwezi kukwepa swala hili. Huu mkoba ni wa kwako. Baba yako kakaangu mimi amenirithisha mimi. Nilipokea, nilikuwa na ndoto zangu, lakini nilipokea kwa sababu ni mambo ambayo yapo kwenye enzi na enzi, ni mila, tunalisi, ni utamaduni wetu sisi. Wewe upinge, wewe nani? Eh? Wewe nani yani? Wewe usinifanye nikafanya vitu vya ajabu. Kwa vyovyote vile utapokea. Huu sio muda wa kubishana, ni muda wa vitendo. Nafikiri umenielewa.
Kwani mimi na nini? Nina shida gani na hii dunia? Mbona sioni ladha ya kukaa kuishi duniani? Jambo lote linatokea ni mimi. Napewa vitu visikopo vina faida kwangu mimi. Mkoba mimi una faida gani? Nahitaji niwe msanii. Nakabidhiwa vitu mimi. Sawa. Mungu yupo tu. Nitasimamia lengo langu litaisha. Lakini sipo tayari kukubali na